Yaani kabisa wote ukashindwa kwenda kwenye harusi ya dada yako. Una tabia za aina gani wewe kijana? Kabisa yani unalisigina kochi langu unasigina, na napokuambia kwamba uende kwenye harusi ya dada yako unaona kama vile ni kitu cha upuuzi, si ndio? Eti wewe Otto, unajua kichwani mwako wewe umejaa matope, umejaa roho ngumu, umejaa mtu asiyejielewa. Dada yako amekukosea nini? Badala ya kwenda kumshukuru dada yako kwa kwenda tu kwenye harusi kushangilia siku yake muhimu, umeketi hapo. Kama mzee wangu ungenijali mimi kama ulivyokuwa unamjali huyo Sikinde ambaye ulikuja kuonana naye akiwa mtu mzima, sidhani kama haya yote yangetokea. Ni kama vile unampenda Sikinde zaidi kuniliko mimi Otto. Otto ni kama sina faida. Hakuna mtu yoyote ambaye ananichukulia kama mtu wa maana. Ninapoongea kitu hakuna mtu yoyote ambaye ananisikiliza. Niende kwenye harusi ya huyo Sikinde? Kwani mimi ni padri? Nimfungisha ndoa baba? Ama mimi ni nani? Kwani nisipoenda ni nini kingetokea? Kwani hamjafunga ndoa? Hawajafunga ndoa? Eh? Si wamefurahia? Hakulikuwa hakuna ulazima. Hivi nikuulize, wewe una akili timamu kweli? Una akili timamu? Eti wamefurahia. Otto wewe kabisa, yani mtu muhimu kama kaka, kuna kitu kingine kikubwa kama kaka huku duniani? Otto, nikwambie tu, kama utashindwa kuishi kwangu kwa upendo, adabu na maelewano, mimi naomba ukatafute mahali pa kukaa, kwa sababu mimi na wewe tutavurugana, tutavurugana mpaka kieleweke. Mzee wangu, sema tu umekuja na ila unataka kuniondoa hapa nyumbani, lakini hayo mambo ya harusi na vitu gani, mimi sikuwa padri wa kuweza kufungisha ndoa. Kwa hiyo sio lazima niende, nimeshakwambia hilo. Alafu baba, huyo mtoto una uhakika gani kama ni wa kwako? Angalia mtu mwenyewe ni mweusi, ni mweusi sisisi, unasema ni mtoto wako. Utakuwa umebambikiziwa huko, unahangaika na mtoto ambaye asiyekuwa wa kwako, na mimi wa kwako, damu yako unanitupa, unanifukuza, unanitolea maneno machafu, hata ujali hata kidogo. Wewe Otto ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo, nakuuliza, mtu mzima tena umezeeka, una watoto ambao watakuletea wajukuu kesho kutwa, lakini vitu ambavyo unafanya ni vya kipumbavu, ni vya mtu ambaye asiyekuwa na akili. Unatembea kama vile mtu asiyekuwa na ubongo bwana kwenye kichwa chake.
Namuulizia huyu mtoto, si nilimwambia jana aweze kuja kunifuata? Sasa mbona hajaja huyu dogodogo? Yuko wapi? Mwambie Farida niko hapa, nataka kuzungumza naye sasa hivi. Eh? Yeye anachojua ni kuorozesha tu matatizo aliyokuwa nayo. Lakini ninapomwambia mimi namhitaji, hawezi kuja. Hebu uniitie huyo. Ushasema tena mtoto. Wa nini weye? Yaani wambemenda weye? Wambemenda mdogo wangu, sikiliza nikwambie wewe mdada, nenda katafute rika yako. Dogodogo hayupo, dogodogo anaogopa, dogodogo unamtumia vitisho. Mdogo wangu akija kufa, najua kwanza kumshuku ni wewe. Ni kweli, labda alitokea akakupenda mie sijui. Lakini sasa hivi auona moto, moto wawaka. Nini jamani kumtisha mdogo wangu? Eh? Nini jamani? Kwa nini usimwache mdogo wangu aishi kwa amani? Usinichanganye unajua. Usinichanganye hata kidogo. Ninaweza nikakupiga hata wewe. Niambie dogodogo yuko wapi? Kwa sababu ninayetaka kumuona hapa ni dogodogo. Wakati mimi alipokuwa ananitongoza, wewe ulikuwepo? Eti dogodogo ni mtoto. Mimi nimesema tu huyu mtoto yuko wapi? Lakini haimaanishi kwamba yeye ni mtoto. Ana miaka 18 ule. Amevalishwa mapampas ama amevalisha mapambino. Sikiliza nikwambie. Ninayemtaka ni dogodogo hapa. Dogodogo ndo anayeweza kunitoa hapa na sio wewe. Tena uangalie namna unavyoongea na mimi. Nitabadilika sasa hivi, utaiona rangi yangu halisi. Ah, kweli ndogo wangu kavumilia jamani, kavumilia mengi. Eh? Yaani wantisha hadi mimi dada yake. Sikiliza nikwambie wewe madamu. Nenda katafuta wa saizi yako bwana we. Dogodogo hayupo hapa. Dogodogo kakimbia nyumbani tokea jana. Ha? Jamani, wamng'ang'ania nini? Ndo kwamba katiliwa sukari ama ana asali. Si uende ukatafute watu wengine. Kwani shida yako nini? Kama pesa ulimpa kala, hana hata shilingi moja. Wewe unatuona maisha ambayo tunaishi? Sikiliza nikwambie, hata mimi naweza nikakuzingua vile vile. Sio wewe tu waweza nzingua, hata mie pia naweza zingua. Hicho ambacho unachokisema wewe, nakwambia tena utakuja kukijutia. Yule amekula pesa zangu nyingi, tena akiwa analialia kwa jina la mapenzi. Sasa wewe unakuja kuniambia dada yake, dada yake. Dada yake nani? Kwanza hata najua kama wewe ni dada yake. Najua kweli wewe dada yake, kama je ni mke wake. Mnanichezea mchezo, mnafikiri Farida ni mtoto mdogo. Yaani nitakuja kuwabeba kama mabambino.
Niwateketeze. Hey, mwambie huyo dogodogo ikipita leo jua likituama hajanitafuta, hatafute mahali pengine pa kuishi. Jamani, kwani mapenzi haya lazima? Mbona wanitisha mdogo wangu jamani? Mapenzi sio lazima. Mtu akiamua kunong'oa nanga, mwingine ananyanyua nanga, anaondoka. Rafiki yangu, nilikuwa sijakwambia. Unajua shangazi Rose alipita hapa, na kwa kweli nilishangaa kwa sababu sikutarajia kama angeweza kupita hapa. Akasalimia na kisha akaomba msamaha, akasema amekosa, hata sijui namna ambavyo tunavyohitilafiana, anataka sijui ndugu wetu uendelee na nini. Yaani aliongea vitu vingi, sikujua kama anaweza kufanya mambo kama hayo. Kwa kweli shetani akizeeka huwa anakuwa malaika mwishowe. Inashangaza kweli, lakini inawezekana amechoka na maugomvi, anagombana mwenyewe kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anagombana naye. Sara, yule shangazi alikuwa amejawa na wivu tu na si vinginevyo. Alikuwa anakuona kama vile unakuja kurithi vitu vyote na kuchukua vitu vyote. Hakujua kwamba wewe una moyo wa kipekee, unawaza na binadamu wengine. Unajua shangazi aligubikwa na chuki ambayo sijui hata ilitoka wapi. Ndio maana sasa ameona ni upuuzi, akaona aachilie mbali. Lakini nahisi pia anataka kuwa karibu na baba. Hicho ndo kinachomfanya anaomba msamaha hivi. Unajua anapotuomba sisi msamaha, baba akisikia kwamba ametuomba sisi msamaha, maana yake ni kwamba nini? Ataona kwamba amebadilika. Na I hope kwamba kweli atakuwa amebadilika, kwa sababu kama atakuwa anaigiza, maana yake ni kwamba atakuwa ametupoteza. Hakuna wakati tena ambao atakuja kuomba msamaha tukamwona kwamba anaomba msamaha wa kweli. Yawezekana atakuwa tu anatuigizia. Mimi nadhani kwa maisha ambayo amekwisha ishi, kuigiza sio rahisi. Nadhani kabisa yani atakuwa amemwingia akilini mwake mateso aliyopitia. Huwezi kuniambia kwamba anaigiza. Kuigiza pale itakuwa ni ngumu kweli. Kaona pale kuna situation ambayo haieleweki, basi kaamua kuja kuomba msamaha na kaamua labda kujirekebisha. Huwezi kujua maisha gani yule anayo. Hana maisha yoyote zaidi ya kumtegemea Flora. Flora ndo anayefanya kazi, au wengine ye na Rosie tu ni kama yani partner.
Hiyo pesa niliyoleta ni kwa ajili ya matumizi ya watoto, lakini pia nimekuletea pesa nyingi kwa sababu nilitaka uweze kutafuta kitu ambacho utakachokifanya na uache kuja nyumbani kwangu kila wakati. Sifurahishwi na namna ambavyo mnavyorushiana maneno pale nyumbani kwangu. Ule sio uwanja wa vita. Pale ni sehemu ambayo nataka nikienda nyumbani kwangu niweze kupumzika, sio kila wakati nikute mashtaka. Ndio maana nimeleta hiyo pesa. Nadhani umenielewa vizuri. Sitaki uweze kuitapanya wala kuichezea chezea ovyo. Hiyo pesa utaipangilia kwa mipangilio mizuri. Unanielewa Shakira?
Na kuelewa Miraji. Ina maana sasa ndo kabisa yani umejitoa kabisa kwangu mimi.
Sijui ukisema hivyo unamaanisha kitu gani? Wakati nilishakwambia kila kitu kwangu mimi na wewe kilisha kuisha. Tamaa zako ndizo zilizokuponza Shakira. Usije ukaweka sura ya kwamba mimi nakuonea. Hakuna mahali ambapo nimekuonea. Nimejitahidi sana kama mwanaume kuweza kukutunza wewe pamoja na familia yangu. Sioni kama kuna sehemu ambayo nitakuwepo nakosa ama kuna sehemu ambayo nitakuwa labda nimefanya kitu ambacho hakiko vizuri. Kwa kweli sidhani kama kuna sehemu kama hiyo hata dakika moja. Eh?
Ni kweli, naelewa hilo, lakini bado kuna nafasi ya wewe kuoa wake wawili. Kwani ni lazima uweze kuwa na mke mmoja Miraji? Tunaweza tukawa wawili, tukaishi kwa amani tu na upendo. Miraji, hebu niangalie ni nani ambaye atakayenioa kwa sasa. Miraji, mimi na tamani kama tungeweza kufuta hizo tofauti zote. Mimi ni binadamu, nilifanya makosa Miraji. Kwa nini usinisamee? Kwa nini makosa yangu yanakuwa ni magumu kusameheka kihivyo?
Kuoa wake wawili ni mpaka mtu atake ndani ya moyo wake. Mimi sijahitaji wake wawili, na hata nikihitaji mke wa pili haimaanishi kwamba wewe utakuwa miongoni mwao. Nilishakwambia mimi na wewe tayari tumeshamalizana na tayari kila kitu tulifika mwisho. Sijui kwa nini unashindwa kunielewa. Shakira, tafuta maisha, tafuta vitu vingine vya kuweza kufanya. Wacha kukaa hapo na kuniwinda. Niache mimi niweze kuendelea kuwa na furaha na Sesi. Sesi ni mwanamke ambaye ananipenda sana. Kwa nini unakuwa unamsumbua kila wakati? Hebu mpe nafasi.
Sawa Miraji, sioni sababu ya mimi kukaa kwa huzuni na kuanza kukaa kwa masikitiko eti kwa sababu umeniacha. Nimekubali umeniacha, Lakini tambua biashara zina changamoto. Hii pesa ulionipatia naweza nikaanzisha biashara yoyote ile, lakini biashara ikitokea imekufa, tambua kwamba wewe ni baba wanangu, usiache kutusapoti. Sawa? Amina, umerudi kumbe? Mbona sasa hukuniambia kama unarudi? Ningekuja kukupokea hata na matarumbeta nipige pupu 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 pupu. Amina amerudi mjini. Yaani umekaa kimya hivi hivi? Umeingia umekuja kama yani umekuja kunivizia ili unikamate. Amina, sio vizuri hivyo. Wewe unatoa taarifa, wakati mwingine utakuta watu hata tumesafiri pia tukaenda huko kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, ukakuta mlango wako umefungwa ukaanza kutupigia kelele. Hata basi hata ungepiga simu hata kidogo. Hivi wewe Zamira, una mahali popote pa kwenda? Una mahali popote pa kwenda? Tokea mimi nakujua, hakuna ndugu yako hata mmoja, hata mmoja ambaye amekubali eti kwamba wewe ni ndugu yake, aanze kukaa sijui kimepanda kimeshuka, sijui kimekatiza. Wewe unataka kujidai sasa ni mtu wa maana, unaweza na wewe ukasafiri ukaelekea wapi tena? Mimi nimeshakwambia na nitakwambia tena, Zamira, wewe umeshakuwa mtu mzima, anza kutafuta maisha, kujipigania, la sivyo utabaki hapo mdomo wazi. Kwa nini Amina unaniombea mabaya? Yaani unaniombea mabaya? Nitajuaje kama sio mdomo wako ambao umeniloga? Mimi niko natanga na njia tu hapa. Hivi unafikiria Amina mimi napenda kukaa kwenye hichi kijumba? Unafikiria Amina mimi napenda kukaa nianze kukimbizana na mende na mapanya? Amina, mimi nahitaji maisha mazuri eti. Nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa na maisha mazuri. Nilikuwa na enjoy huku na kule. Lakini baada ya hapo, yani umenifanya nimekuwa yani kama songo mbingo. Hata ubongo wangu wenyewe umerudi nyuma. Kuwaza vizuri ni hauwezi tena. Amina, sio wewe. Wewe sio ni sababu. Yaani ningekuwa sikujui, ningesema hayo unayoongea ni ya ukweli. Yaani kitu pekee ambacho unaweza kumiliki ni umbea. Umbea wa hapa na pale. Ni kupepeta tu, ni kupepeta tu, ni kupepeta tu. Yaani wewe huna kitu kingine chochote zaidi ya umbea. Mdomo, unamiliki mdomo, ndo kifaa kikubwa ambacho unachomiliki. Na nakwambia huo mdomo siku ukishindwa kuongea ndo siku ya kifo chako. Huna hata akili wewe. Mkubwa lakini hata hujitambui. Sijui hata ni lini ambao utaelewa sasa wewe umeshakuwa mtu mzima. Yaani natukanwa, nanyanyasika, naambiwa maneno ya ovyo. Yaani unaniambia kila aina ya maneno. Nisemeje sasa? Utukufu wa Mungu ndio utakaosimama na mimi.
Mama, najua unipendi. Najua mimi kuolewa kwangu kumekuwa ni uchungu kwa upande wako. Lakini mama, mimi nampenda Aaron. Nampenda kwa moyo wangu wote. Najua mama, kweli niliolewa na ndoa yangu ikashindikana. Yaweza kuwa ndio sababu. Lakini mama, nikwambie tu, sikutaka ndoa yangu iweze kuisha. Yalitokea matatizo katika ndoa yangu. Yule mwanaume niliyetegemea kwamba angekuwa mwanzo na mwisho ndiye ambaye aliamua kuyachezea maisha yangu. Na ndio maana nikawepo mtaani mama, sikiwa sina ndoa, lakini sijaamua kutoka moyoni mimi mwenyewe.
Ulishaamua kuolewa na Aaron. Sasa umekuja kujiliza hapa ili? Haya maneno ungekuwa unaniambia wakati kabla hujaolewa, ningejua ni wapi pa kuanzia. Lakini umeshaolewa, umeingia ndani ya nyumba yangu na bado umekaa hapa unanililia. Sikiliza nikwambie binti, mimi sikuchukii. Lakini ninachochukia ni wewe kuweza kufanya maamuzi makubwa bila kunishirikisha mimi, kwa sababu mwanaume yule anaambiwa na kwenda tu ni kama mtoto. Umenisikia vizuri wewe binti?
Nimekusikia mama. Naomba nisamehe mama. Nisamehe sana. Najua ya kwamba tutakuwa tumekosa mimi na Aaron. Lakini mama, bila kutupa baraka zako, unajua kabisa hatutaweza kuendelea mbele. Na kama ni Aaron unamtaka kila wakati, unaweza kumuona mama yangu. Lakini tambua mimi napenda kuiona furaha ya Aaron. Napenda kumuona akiwa na tabasamu. Napenda kumuona akiwa na mafanikio tele mama. Sikuja kwa ajili ya kuweza kuyaumiza maisha yake hata kidogo. Sikuja kwa sababu hiyo.
Nitafanyaje sasa? Aaron ni kijana wangu wa pekee na ninampenda sana. Unanisikia binti? Unapokuwa na Aaron, hakikisha kwamba Aaron hapati uchungu. Hakikisha kwamba Aaron anakuwa mwenye furaha, na hakikisha kwamba Aaron halalamiki hata dakika moja. Kupitia hivyo naweza kukusamehe, lakini iwapo nikimwona na Aaron ana uchungu hata kidogo, mimi na wewe tutakuwa maadui, tena maadui wakubwa. Nadhani umenielewa.
Binti.
Nimekuelewa mama, na ninakuahidi Haron hatopitia uchungu wowote.